Ni kuna dhana ya kwamba sasa hivi watu wanaogopa zaidi mimba kuliko hata kupata ugonjwa wa UKIMWI. Wewe ambao unadili na masuala hayo, umeona nini Wewe unaona, umeonaje wewe?
Moja kwa moja kwa sababu unashuhudia.
Kitu cha kwanza ambacho nakiona ni swala la elimu. Katika mtazamo wa jamii kuna watu wanaishi na imani za zamani na mambo ya zamani, lakini ni kweli inawezekana watu wanaogopa sana mimba kwa sababu mimba inaonekana na inaweza mtu akakemewa akaonekana amebeba, lakini maambukizi mtu anaweza asionekane. Na kwa sababu ya jitihada kubwa ambayo serikali imefanya ya mkakati wa kuhakikisha kwamba watu wanatambua afya zao, lakini wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wale waliotambua hali zao wanaanza kupata dawa, lakini pia sehemu ya tatu ni kuhakikisha kwamba wale ambao wamejua hali zao basi wanafubaza virusi vya UKIMWI, wingi wa virusi vya UKIMWI kwenye miili yao. Sasa jambo kubwa ambalo lina kimtazamo zaidi, kuna mtu anaweza akawa ameona kwamba kwa sababu anatumia dawa na anaficha asiwe na woga, na kwa sababu ujauzito ukipatikana unaonekana, na kuna mtazamo kwamba mtu akipata ujauzito kwenye jamii, jamii inamtazama katika jicho la tofauti zaidi. Kwa hiyo tofauti na mimba mtu hawezi kuficha, lakini hii mtu anaweza akaficha. Kwa hiyo katika dhana hiyo nadhani ndio inaibuka hiyo dhana ya kwamba watu wanaogopa zaidi kupata mimba kuliko kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Asante sana Amani.